رئيسنا ومرشدنا مسؤول جامعة المصطفى في تنزانيا سيد شيخ تقوي، بقية العلماء وكل الحضور الكرام والإخوة المعتكفين، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضوان الله تعالى عليه قال: كنا عند النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فأقبل علي عليه السلام، فقال النبي صلى الله عليه وآله: والذي نفسي بيده إن هذا وشيعته لهم الفائزون يوم القيامة. فنزل قوله تعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. Kipindi chetu hiki ambacho ni muda wa nusu saa na tunazungumzia kuhusiana na Ushia, naomba kwanza tuanze kwenye unwani au kwenye unwani inayosema Ushia huu tunaouona umeanza lini? Huu Ushia tuliokuwa nao, hawa mashia mnaowaona, Ushia huu umeanza lini? Je, umezuka kama ulivyozuka Uwahabi? Sababu Uwahabi tunautambua, dini ya Uwahabi ni kuanzia kwenye mwaka wa 1111 kwenda mbele, hapo ndio Uwahabi. Kwa hiyo ni juzi tu, sisi tuko mwaka 1400. Kwa hiyo ni miaka kadhaa iliyopita ndio umeanza Uwahabi. Sasa huu Ushia umeanza lini? Na hili swali ni muhimu. Kwa nini? Kwa sababu sisi hapa Tanzania wengi tukizungumzia Ushia tunazungumzia Wahindi au Makoja, kwa maana wao ndio mashia tunaowatambua. Na ndio maana zamani unapokuwa Shia unaambiwa wewe ni Muhindi au ni mfanyakazi wa Wahindi au ni kibaraka wa Wahindi. Sasa je, Ushia una mahusiano na Uhindi? Ni swali muhimu hili. Sasa wasomi wana rai tofauti kuhusiana na Ushia umeanza lini. Nimeambiwa kwamba kipindi hiki kitakuwa na daftari na kalamu, lakini Haruna ameshindwa kuwapanga vijana wake, wametawanyika kama vile maembe. Rai ya kwanza ni rai inayosema kwamba Ushia umeanza tu baada ya kufa Mtume. Hii ni rai ya kwanza. Ushia huu tunauona umeanza tu baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muhammad. Rai hii wanaoivalia njuga, nitataja mtu mmoja tu, ni mwanahistoria maarufu Al-Yaqubi, lakini vile vile Dr. Ahmad Amin kwenye kitabu chake kinachoitwa Fajrul Islam, na vile vile Dr. Ali Abu Rayyan kwenye kitabu chake kinachoitwa Tarikhul Fikri Alfalsafi fil Islam, na vile vile Mustashrik Jold Tusaihir kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Aqidatu wash-Sharia. Taban, je, sisi mashia tunakubali na rai hii kwamba Ushia umeanza tu baada ya kufa Mtume? Sisi mashia hatukubaliani na rai hiyo. Rai ya pili ni rai inayosema kwamba wiladatu tashayyu kana fi asri al-khalifa thalith Uthman ibn Affan. Ushia umeanza kwenye kipindi cha khalifa watatu Uthman ibn Affan. Nyote mnajua kwamba kipindi cha khalifa Uthman kulikuwa na mizozo, matatizo, jambo lililopelekewa akauawa Khalifa watatu Uthman, baada ya khalifa wa kwanza Abu Bakar, khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab, khalifa wa tatu Uthman bin Affan. Mizozo ikawa mikubwa mpaka Uthman akauawa. Ala kulli hal, historia ndefu na ya kutisha na ya kuhuzunisha. Kwa hiyo wanasema kwamba mizozo ile ndiyo chachu cha kuzaliwa Ushia. Tabani sisi hatukubaliani vile vile na rai hiyo ya pili. Katika watu wanaoona rai hiyo ni mwanawazuoni mkubwa Ibn Hazm. Ibn Hazm mwenye kitabu maarufu kinachoitwa Al-Muhalla, ana kitabu chingine kinaitwa Awamil wa Ahdafu Nash'at Ilmi al-Kalam. Na mwanawachuoni mkubwa ambaye mwenyewe marjaa wetu na kiongozi wetu Ayatullahi fil alamin al-Imamu al-Khamenei hafidhahu Allah wa raa, alikuwa akimuita al-maktabatu al-mutanaqila, maktaba inayohamahama. Bwana mmoja akiitwa Doktorul Waili ana kitabu muhimu kuwa nacho kinaitwa Hawiyatu Tashayyu. Sasa kule amejaribu kuzungumza kwa upana habari hizi. Rai ya tatu ni rai inayosema kwamba at-tashayyu badaa fi ayami khilafati al-Imam Ali ibn Abi Talib haythu tawafarat adh-dhurufu al-mulaima liburuzi hadhihi al-hala. Rai ya tatu inasema kwamba Ushia umeanza kipindi cha Ali, kwa sababu Ali ndiyo mtawala na yeye Ali ndiyo kiongozi wa Mashia. Kwa hiyo kipindi chake kulikuwa hakuna kizuizi chochote cha kuanza Ushia. Kwa hiyo Ushia umeanza kipindi chake. Katika wanaozungumza rai hiyo ni Ibn Nadim kwenye kitabu chake kinaitwa Al-Faharast, lakini vile vile Sayyid mwana wa chuoni mkubwa huyu naye mzito masha Allah, ambaye ulimwengu wa Kishia wanahesabika watu kama hao, Ash-Shahid Muhammad Baqir Sadr rahmatullahi ta'ala alayhi. Bwana mkubwa huyu ambaye siku moja amesimama kwenye Bahthul Kharij, yuko darasani, mwalimu anamwambia, alipotoa hoja akasimama, mwalimu akamwambia, wewe yahrumu alaika taqlid, yahrumu alaika at-taqlid. Kwa hivyo Said Muhammad Baqir Sadr hakuqallid, anafikia umri wa taklif, yani umri wa balehe tayari ni mujtahid. Haitaki salawatu ya wazaramu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo rai inayosema kwamba Ushia umeanza kipindi cha Ali, la, pia hatuikubali rai hiyo, sio sawa sawa, hatukubali nayo hata kama Ibn Nadim ameitaja. Rai ya nne ni rai inayosema kwamba Ushia umeanza baada ya tukio la Karbala, baada ya kuuawa bwana wangu na imamu wangu na kuuliwa kizazi cha Ahlul Bait alayhimus salam katika ardhi ya Karbala. Natija ya Karbala ndiyo iliyoleta kitu kinachoitwa Ushia. Hiyo ni rai ya Mustafa, Dr. Kamil Mustafa Ashaibi, ana kitabu chake kinaitwa Asila baina tasawufi wa tashayyu. Na vile vile Brockelmann ana kitabu chake kinaitwa Tarikhu Shuubi Lislamia. Hiyo ni rai ya nne. Rai ya tano ni rai inayoeleza kwamba Ushia hauna mahusiano kabisa na Uislamu, hauna mahusiano kabisa na Uislamu, na kwamba Ushia umeanzishwa, una asili ya Uyahudi, umeanzishwa na Myahudi mmoja anayeitwa Abdallah bin Saba. Huyu ndiyo mwanzilishi wa Ushia.
Bwana mmoja anayeitwa Abdallah ibn Saba. Lakini kwa uzuri, alhamdulillah, tunashukuru wasomi wa fani ya rijalul hadith na fani tofauti za kusahihisha mambo wamethibitisha kwamba mtu anayeitwa Abdallah ibn Saba Mungu hajawahi kumuumba. Mungu hajawahi Mungu hajawahi kumuumba. Kwa hivyo hatuna mtu anaitwa Abdallah bin Saba. Na msomi mwingine akatamka vizuri akasema Abdallah bin Saba ni fimbo iliyotumiwa ni watu wanaotaka kuwapinga mashia. Yaani ukitaka uwatandike mashia, wewe waambie kwamba ushia umeanzishwa na mtu anaitwa Abdallah ibn Saba. Kwa hiyo alhamdulillah, rai hii imesambaratishwa, imekufa, haipo. Hatuna kitu kama hicho kinachoitwa Abdallah bin Saba. Rai ya sita ni rai inayosema kwamba ushia ulidhihiri fi zamani al-Imam Jaafar as-Sadiq salawatullahi wa salamuhu alayhi, al-Imam as-Sadis min a'immati ahli al-Bayt alayhim assalam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wanasema kwamba bwana huyu ndio alianzisha ushia. Kwa uhakika al-Imamu Sadiq hajaanzisha ushia. Al-Imamu Sadiq alichokifanya kipindi chake alipata nafasi ya kutosha kuliko kipindi chingine chochote, akaweza kuutafsiri ushia, kuweka wazi ushia, kuweka misingi ya ushia vizuri, nafasi ambayo maimamu wengine waliopita hawakuipata. Kwa hivyo Al-Imamu Sadiq sio mwanzilishi wa ushia. Hizo ni rai sita zilizozungumzwa na wasomi ushia umeanza lini. Rai ya kwanza, ushia umeanza baada ya kufa Mtume. Rai ya pili, ushia umeanza kipindi cha Khalifa Uthman. Rai ya tatu, ushia umeanza kwenye utawala wa Ali ibn Abi Talib. Rai ya nne, ushia umeanza baada ya tukio la Karbala. Rai ya tano, ushia umeanzishwa ni Myahudi anaitwa Abdallah bin Saba. Rai ya sita, ushia umeanzishwa ni Imam Jaafar bin Muhammad Sadiq. Na rai hizo zote sisi mashia hatukubaliani nazo. Mashia tunasema ushia umeanza lini? Mashia tunasema hivi, ushia umeanza kipindi cha Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hili neno Shia ambalo mashia leo tupo, mtamkaji wa kwanza aliyetamka ni Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume ndiye aliyetamka neno Shia. Na misingi ya ushia, taratibu za kishia zote zimeanzishwa kipindi cha mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ushia, tunapozungumza ushia tunazungumza mwendelezo halisia wa Uislamu wa mtume mwenyewe. Yani si kwamba kuna vitu viwili, kuna Uislamu na ushia, no. Tuna kitu kimoja tu ambacho ni Uislamu. Uislamu halisia, ukipenda uite ushia. Kwa hiyo hatuna vitu viwili, ushia na Uislamu. Tuna Uislamu halisia. Uislamu halisia Ndiyo huo huo ushia, ni mlolongo ule ule. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Sirati mustaqiman, the right path, the right way, njia iliyonyooka. Kwa hivyo unapata kwamba ushia ni mafunzo yale yale ya Mtume. Ha? Umekiona kiti hiki hapa? Kiti hiki ndicho alichokuwa anakaa Mtume anaeleza Uislamu hapa, mimbabil mithali taban, hapa mafunzo yale yale aliyokuwa anayafunza Mtume. Mtume alipoondoka kwenye kiti hichi akamweka nani? Ali. Wama adraka man huwa Ali. Na hongereni kwa mchana huu kwa kuzaliwa Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ali alipokufa kiti hiki kikabakia ni kitupu, akamchagua nani? Hasanul Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hasanul Mujtaba akakaa kwenye kiti hiki. Elimamu Ridha alikuwa anasema ya nani? Ya Mtume Muhammad. Elimamu Ridha akaondoka, akaja nani? Muhammad bin Ali Aljawadu, jawadu ahli albayt, akakaa kwenye kiti hiki hiki cha Mtume, akawa anasema ya nani? Ya Mtume Muhammad. Akaondoka Muhammadul Jawad, akaja bwana wangu na kiongozi wangu nani? Ali ibn Muhammad Alhadi, akakaa kwenye kiti hiki, akawa anasema yale yale ya nani? Ya Mtume Muhammad. Akaondoka Aliyul Hadi, akaja nani? Hasan ibn Ali Al-Askari, akakaa kwenye kiti hiki hiki cha Mtume, akawa Hasanul Askari anasema ya nani? Yale yale ya Mtume Muhammad. Akaondoka Hasanul Askari, akaja kiongozi wa mwisho alladhi yamla'u al-ardha qistan wa adla ba'da ma muli'at dhulman wa jawra, sayyidi wa maulai Almahdiyu almuntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi, ambaye bwana mkubwa huyu atakapokuja, dhulma zinazotokea duniani itakuwa ndiyo mwisho. Jana ndani ya masaa 24 wameuawa zaidi ya Wapalestina 220 ndani ya masaa 24. Watoto, watu wasiokuwa na hatia. Yanayotokea Yaman, yanayotokea sehemu tofauti za dunia, Kashmir, haya yote yatamalizika atakapodhihiri bwana huyu. Na ndiyo maana kwenye dua ul ahad tunamwambiaje? Tunachukua ahadi, si ndio eh? Ya kwamba tutamsaidia kuhakikisha dunia ni mahala panakalika, ni mahala pa amani na umoja eh? Tunamwambia in hala baini wa bainahu almautu alladhi ja'altahu ala ibadika hatman maqdiya fa akhrijni min qabri mu'taziran kafani shahiran mujarridan qanati mulabbiyan da'wata ad-da'i fil hadiri Allahumma arina tal'ata ar-rashida. Mabwana 12 wote walikaa kwenye kiti gani? Kiti cha Mtume Muhammad. Na ndiyo maana tukasema kwamba ushia ni mwendelezo wa Uislamu halisia ule ule wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiyo maana ukapata hadithi nyingi za masuni na mashia zikisema ya kwamba as-siratul mustaqim huwa siratu aliyin wa ahli baite.
Muhammad wa ali Muhammad salam.
Mara tano kwa siku au zaidi ya tano umesimama mbele ya Mungu unamwambia ihdina siratal, tuongoze njia iliyonyooka.
Show us the straight way. Show us. Tuonyeshe njia iliyonyooka. Tell us. Ni ipi njia iliyonyooka? Riwaya zinasema njia iliyonyooka ni sirati Muhammadin wa Aliyin wa ahli baitihi. Muhammad. Na ndio maana tukasema ya kwamba katika darasa zetu atashayuu huwa siratul mustaqim, ushia ndiyo njia iliyonyooka, kwa sababu ni mlolongo ule ule. Mabwana hawa 12 la yakhtalifun, hawa hawakhtalifiana hata siku moja. Hawa lao ni moja. Analolisema Mahdi ndilo analolisema Zainul Abidin, analolisema Hasanul Askari ndilo analolisema Muhammadul Baqir, analolisema Aliyul Hadi ndilo analolisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rikenjira mwagogo lina mara madzogoro. Ndio maana ukapata hawa mabwana 12 kuanzia mtume wao Muhammad, kuanzia Muhammad bin Abdullah ukija mpaka Al-Mahdiyu Al-Muntadhar, hawa wote walikuwa wakiswali wanaachia mikono hivi hivi. Ngoja mnione, mmeniona eh? Walikuwa wanaachia mikono, walikuwa hawafungi eh? Hawafungi mikono. Na ndiyo maana waliokuja na siasa ya kufunga mikono wamekhtalifiana. Ndivyo sivyo? Wako wanaosema mikono inafungwa hapa, sawa sawa, eh? Wako wanaosema mikono inafungwa hapa, namba ngapi hiyo? 2. Wako wanaosema mikono inafungwa hapa, namba ngapi? Wako wanaosema mikono inafungwa hapa chini ya kitovu, namba ngapi? Wako wanaosema mikono inafungwa hapa, namba ngapi? Wako wanaosema mikono inafungwa hapa, namba ngapi? Wako wanaosema ni juu ya kitovu hapa, namba ngapi? Wako wanaosema ni juu ya kitovu upande wa kulia, namba ngapi? Wako wanaosema upande wa kushoto, namba ngapi? So I wanna ask you one question. Nataka nikuulize wewe Mzaramu. Sasa ya mtume hapo ni ipi? Haitaki swala watu hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hawa hawakufuata huu mlolongo wa hapa. Ndio tatizo hilo. Wakaja kwenye tatizo jingine la kunyoosha kidole. Ashhadu an la ilaha. Swali, je, kidole kinatoka au hakitoki? Namba ngapi hiyo? Moja. Hakitoki au kinatoka? Yaani ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, kidole unakiacha hivi hivi kama wanavyoacha mashia, sawa sawa, au unakitoa? Namba ngapi hiyo? Eh? Moja. Okay, ukikitoa, je, unakitikisa au unakiacha kinatulia? Namba ngapi hiyo? Waliosema kinatikisika wanasema kinatikisika juu chini. Namba ngapi hiyo? Wanasema la, unakitikisa kuume na kushoto. Namba ngapi? La, unakitikisa kwa mzunguruko. Namba ngapi? Wengine wanasema la, unakitoa tu unakisimamisha. Namba ngapi? Hasa unajua tatizo eh? Tatizo ana madinatul ilmi wa aliyun babu bab. Umeona ule mlango bab. Kwa hiyo wale waliochukua swala kutoka kwa mtume kwa kupitia bab, kwa kupitia Ali, wale swala yao haina tofauti. Ile ya Muhammad na Ali na Hasan na Zainul Abidin na Askari ni hii moja.
أبي القاسم محمد.
Ile ile, haina mabadiliko. Tatizo walichukua kupitia madirisha, on the windows. Umeona madirisha eh? Na wengine wakafanyaje? Wakaparamia, wengine wakaparamia kuta. Ndiyo tatizo. Lakini waliopitia kwenye mlango, ana madinatul ilmi wa aliyun faman ara, katika dua unudba, faman arada almadinata walhikmata falyatiha min babiha, anayetaka hekima, elimu, mambo yaliyonyooka na ayachukue kupitia mlango ule pale. Kwa nini uende madirishani madirishani? Falyatiha min babiha. Mwenyewe Imamu al-Hujja, wa kana ba'dahu hudan min ad-dalal wa nuran min al-ama wa habla Allahi al-matin wa siratahu.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma ya man arjuhu likulli khair wa amanu sakhatahu inda kulli shar, ya man yu'ti al-kathira bil-qalil, ya man yu'ti man sa'alahu, ya man yu'ti man lam yas'aluhu wa man lam ya'rifuhu tahannunan minhu wa rahma, a'tini bimas'alati iyyak jami'a khairi dunya wa jami'a khairi al-akhirah, wasrif anni bimas'alati iyyak jami'a sharri dunya wa sharri al-akhirah, fa innahu ghayru manqusin ma a'tayt, wazidni min fadlika ya karim, ya dhal jalali wal ikram, ya dha an-na'ma'i wal jud, ya dha al-manni wat-tawl, harrim shaybati ala an-nar bimuhammadin wa alihi at-tahirin thalatha marrati bi'a'la aswatikum ala hubbi az-zahra.